Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini ya kwamba nimesoma kirefu. Acha nisome mstari mmoja hapa ambao umesalia katika sura ya pili mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema hivi: Baadaye wakati hasira ya mfalme Ahasuero ilipokuwa imetulia, alimkumbuka Vashti na kile alichokuwa amekifanya na alilokuwa ameamuru juu yake. Amen. Usiamue maneno yako wakati uko kwenye hasira. Subiri hasira itulie, kisha uamue kile ambacho ungeliweza kukifanya, kwa maana hasira inaharibu vitu vingi sana. Tuzungumuze juu ya hii ama hili neno ambalo tumetoka kulisoma hapa. Vashti, kama jinsi mlisikia tunasoma, Vashti hakufanya kosa lolote lile, isipokuwa tu huu ulikuwa ni mpango wa Mungu ambao alikuwa ameupangilia Vashti atoke katika ile chumba la kifalme ili amtayarishe Esther aingie mule ndani apate kuwasaidia ndugu zake kwa miaka ijayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hafanyaki kitu bila mpango. Vashti, Biblia inasema kwamba Vashti mfalme Ahasuero alikuwa anampenda sana na alikuwa amemthamini kwa jimbo kubwa sana. Ahasuero alikuwa anamuita Sheri. Ahasuero alikuwa anamuita Hani. Ahasuero alikuwa anamuita wangu wa moyo. Ahasuero alikuwa anamuita majina yote ya kipenzi, yote kabisa, kwa sababu alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda Vashti sana sana kabisa. Alikuwa anamuita malikia wa nchi, malikia wa utawala, malikia wa himaya ya kifalme. Sasa sikia, kwenye confusion inaingiaka katika ndani ya familia zetu. Mwanamke ukimwambia kwamba unampenda, ukimwambia nakupendaka sana, anaona kwamba pale yeye anafika tope, anafika mwisho. Yaani kila kenye anaweza penda anaweza fanya, hajui ya kwamba kuna masababu ama vitu ambavyo vinaweza vikageuka. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema tuwapende wake zetu, tuwapende na wale wake zetu watuheshimu, yani watutii kwa yale ambayo tunayasema. Si ndio vile kanisa? Yeah. Biblia inasema tuwapende wake zetu na wale wake zetu nao watutii, wasikie kila ambacho tunachokisema, watii. Sasa katika mambo ambayo tunayasoma hapa ni kusema ya kwamba huu mpango ambao ulioweza kutokea hapa ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ahasuero mfalme aliweza kualika watu wake wote kuanzia jimbo zake zote 120. Alikuwa na majimbo 120. Yaani tuseme ni masteti. Ni kama vile tunaziita masteti. Alikuwa na steti 120. Ndio alikuwa anatawala mpaka Afrika, alitawala mpaka Afrika kule ambako wanaita Kushi. Kushi kwa leo ndio inaitwa Ethiopia. Asante sana Nathan. Kushi, Ethiopia ilikuwa inaitwa Kushi kwa zamani, sasa leo inaitwa Ethiopia. Sasa ufikirie huyu Ahasuero alikuwa wapi? Utawala wake ulikuwa wapi? Tulizane, utawala wa Ahasuero ulikuwa wapi? Alikuwa mtu wa wapi? Niseme basi kwa kifupi, mwenyeji wa wapi?
Lakini akakonkilire, yani akakamata mpaka kutoka kwao mpaka kwa Afrika, kwa nchi za Afrika akazitawala, zikawa ni masteti zake anazoziongoza. Alikuwa na watu wengi sana, alikuwa na wafalme wengi sana, alikuwa na wakuu wengi sana ambao alikuwa anaongoza. Akasema, kwa ajili ya uongozi wangu nataka niwaoneshe mali nilionayo. Unajua watajiri wengi wanapenda kujionyesha mali zao sana. Watajiri wengi hata Afrika, hata hapa Marekani, wakikwambia kwamba Bill Gates ni tajiri, ifo wajue kwanza utajiri wake purke bamuweke kwa ile utajiri, si ndio? Kama hawajui utajiri wake, batamweka kwa ile utajiri kweli? Hataweza. Ifo kwanza bajue kwanza utajiri gani alionao, na kisha bamklase, bamwambie huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu, huyu mpaka 10. Top 10. Matajiri 10 wa dunia wanawaweka. Nani sasa wa kwanza katika hao watajiri? Ifo wajue mali zako ulionazo ili wapate kukuweka mtop 1. Si ndio vile wapendwa? Yes. Sasa huyu tajiri ama huyu mfalme Asuero akasema, nitaalika majimbo zote ambazo nazoziongoza waje hapa kwangu, tukae pamoja na wao, niwaoneshe mali nilionayo, wajua kwamba mimi ni tajiri. Walikuja wote na wake zao wakaja mpaka kwa mfalme. Wakati walikaa pale, mfalme aliweza kuandaa sherehe ya siku 7. Watakuwa wanakula na kunywa wakigaragara tu pale. Unajua wakati uko tajiri usijiweke kama maskini. Kula utajiri wako kwa sababu najua kesho utapita. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukiwa tajiri, kula pesa zako kwa sababu najua kesho utaondoka, utaenda kuzimu, utaenda mchangani, mahali ambapo ulipotoka. Kula pesa ulizozitumikia, kula mali uliyoyatumikia, kwa sababu najua kwamba kufa utakufa. Si unaona sisi navaa vizuri. Saa kwanza hiyo peke ni ya bei, vazi ni za bei. Vala vizuri, kula vizuri, lala mahali pazuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri wakati uko na pesa. Hapana wakati uko na pesa uko nakula kama mtu mwenye hana pesa. Hapana. Haleluya kanisa. Yes. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati uko Mkristo, hata neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwako, kwa maana wewe ni Mkristo. Kimwili, kula vizuri, vaa vizuri, lala mahali pazuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, kuwa na kila kitu kizuri. Usijinyime wakati uko na pesa, kwa maana utaviacha. Kesho utakufa, utaviacha. Mfalme Asuero akafanya sherehe ya siku 7 mfululizo, watu wako wanakula na kunywa kila itwayo siku. Sasa alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Vashti. Vashti, Biblia inamshuhudia inasema alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzuri, mzuri wa sura na umbile lake alikuwa ni mzuri. Sasa huyu mama mfalme ana wanaume wenzake huko wakisherekea, wakila na kunywa, na yeye amekusanya wamama katika jumba la kifalme, naye anasherekea na kunywa pamoja na wenzake wamama. Kila mtu ana wake, kila mtu anajishebedua jinsi anavyotaka. Mnajua mo kujishebedua, yani kujiachilia, kujiacha. Sababu Biblia inasema kwamba wakati Asuero alipotumia mvinyo, alipotumia pombe akalewa, akasinzia. Ile ndio kujiachilia, yani umekunywa ukajisahau, ukalala, haujui uko wapi. Biblia inasema wakati alipozinduka katika ulevi wake, Mfalme Asuero wakati alipozinduka katika ulevi wake, akaambia wale watu ambao alikuwa nao, sasa huu ndio wakati Nataka niwaoneshe mke wangu Vashti. Wamoja wanamsikia tu kwa majina, wengine wanamuona kwa mapicha, lakini leo mtamuona live. Ukiona mwanaume mwenyewe hakuacha anamtambulisha mke wake, yaani ule mwanaume hampendi ule mke wake. Hata katika nyumba yako akikwambia je t'aime, bongo yako ifo niko naona unanitambulishaka namna gani mbele za watu wengine. Lakini huko na mwanamke huko anamwambia aseme tuko tunatembea, sasa tangulia kwanza mbele, niko nakuya. Niko vya kutangulia, twende sambamba mimi na wewe, kwa maana wakati uliponipenda ukanioa, uliniona kwamba ninakufaa. Haiko leo ndio utaniambia kwamba sikufai. Oh, ningali nakusaidia kwanza hapa, wewe kutaniwe, niko nakuya kwanza pole pole. Hakuna vya ndakusubiri hapa. Wewe maliza kujisaidia, niko hapa, twende pamoja na wewe. Kwa sababu wakati uliponichagua uliona walio wengi sana katika dunia hii, lakini ukaniangukia hapo, ukanipenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hata kama mwanamke ana miguu ya kupengama namna gani, ana vizaka, wewe mtengeneze tu. Mwanamke ni mwanamke. Sema amena kanisa.
Amen.
Baraka sema amena. Baraka sema amena. Mke wako siku atakuja hapa, hata kama akiwa mbaya, mtengeneze tu, ni mwanamke mzuri sana. Asuero akasema, hii leo nitawaonesha malikia wa hii himaya yote, jimbo 120, ambaye anarepresente utawala wangu. Akatuma watu 6 waende wamtayarishe Malkia Vashti, wamuvike, Biblia inasema wamuvike na taji la kifalme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Aseme avale na taji la kifalme, na kisha mumlete mbele zangu niwaoneshe Malkia Vashti. Eske wewe unaoneshaka mke wako kweli? Au kuna wanawake wengine banakatalaka kuonesha mabwana yao. Aseme kale kapenge takabeba wapi? Takaonesha mwanaume wengine. Basi kale nako ni kanaume kale. Ni mwanaume tu. Juu kama ulimpendaka, ulimkubali kama huyu atakuwa baba wa watoto yangu, ulimpenda, hivyo mpresente mahali kote kwenye utakuwa. Wala kama ni mwanamke ulimkubali kwamba atakuwa mama wa watoto yako, mpresente kila mahali kwenye utakuwa. Awe mfupi, awe mrefu, awe membamba, awe mnene namna gani, awe sijui kama mweusi, awe mwekunda, sijui nini, chochote kile atakuwa, kwa sababu ulimpendaka, mpresente kwamba huyu ndio wangu. Usimsikie haya, kwa maana ni wako. Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Basi Asuero mfalme aliweza kukaa akisubiri Malkia Vashti aletwe, amependeza, aone jinsi Mungu alimuumba. Oh, wale watu walipokwenda kwa Vashti wakamwambia Vashti, mfalme anakuhitaji wende akupresente kwa maliwali ama wale ambao wanaoongoza majimbo mengine ambayo yeye anaongoza. Vashti akasema siwezi kuja kwa maana niko na wenzangu wa mama tukisherekea kula na kunywa. Bwana tuhurumie sana. Haleluya kanisa. Bwana anamuita mke wake, anajua huyu ndio mke wangu kipenzi, nataka nimrepresente kwa watu wengine, yani kwa marafiki zangu. Kisha anasema mwende mumwambie mfalme Asuero sitakuja kwa maana ninasherekea pamoja na wenzangu wa mama. Wale watu walirudi kwa mfalme wakamwambia Vashti mkeo amekataa kuja kwa sababu ana wanawake wengine wakisherekea. Mfalme aliposikia jibu hilo la Vashti aliweza kughadhabika. Wakati alipoghadhabika, kughadhabika ni kusirika, aliweza sirika sana, kwa maana Vashti alijibu majibu mabaya sana mbele za mfalme. Akasema ni kweli Vashti alisema hivyo? Sema ndio, alikataa hata kuja kwa maana yeye anasherehekea pamoja na wengine wa mama, hawezi kuacha wenzake wa mama akuje hapa. Mfalme akasema hii ni dharau gani sasa huyu mama amependa kuonesha leo? Akasema okay. Akauliza wale waliwali, Wale watu ambao walikuwa karibu na yeye. Sasa mnaona hili jambo tufanye namna gani? Kulikuwa mtu mmoja kati yao akasema, munipe parole, munipe neno la kusema. Akachukua nafasi ya kusema. Alikuwa miongoni mwa watu wakubwa katika ufalme wa Ahasuero. Ndio Biblia inasema alikuwa ni mtu mkubwa katika ufalme wa Ahasuero. Akakamata neno akasema, mfalme uishi milele. Kulingana na hili jambo ambalo Vashti aliweza kufanya, hili jambo halitakuheshimisha mfalme wetu. Hili jambo ni la kukudhalilisha sana, ni la kupatisha haya, na haiko wewe peke yako. Sisi sote wanaume ambao tumekusanyika hapa tumezalilishwa, tumepatwa haya. Haiwezi wezekana akudharau mpaka mwai nafasi ndio kusema sisi sote wanaume, sisi sote hatuna neno la kusema. Akaanza kusema, na hao wanawake wote ambao wamesikia, hao wanawake wa waliwali wa majimbo waliosikia kauli la Vashti, nao hawataheshimu waume zao katika nyumba zao. Sasa mfalme, unapaswa usimame kama vile kichwa cha nyumba na kichwa cha ufalme. Teua mwingine mwanamke. Haya maneno yalikuwa yanachochewa ili Mungu akamilishe kile ambacho aliweza kukipanga kwa ajili ya Esther. Kwa maana Esther hangeliingia katika utawala huu, hangeingia katika nyumba ya kifalme kama hakujakuwa processes fulani ambayo itapitikana pale. Esther hangelitoka tu kwa Mordekai, anapita na kuja tu aseme mfalme mie huyu nioe mfalme. Haiwezi wezekana. Inakuwaka kwanza processes ya kuoa. Huyu bwana akasema kuanzia leo mfalme, kufuatana na heshima yako, kufuatana na heshima zetu sisi wanaume, tunapaswa tujisimame hapo, tuonekane tuko vichwa vya nyumba na tuonekane tuko vichwa vya ufalme. Akamwambia tafuta mwingine mwanamke, na tutakutafutia mwanamke ambaye ni bikira, hayaguswa na yoyote yule. Ndio maana nawaambiaka watoto wangu wa Kristo, ubikira una heshima zake katika maisha. Sema amen.
Amen.
Tunaelewana pale? Ubikira ni heshima kubwa katika maisha yetu. Sasa wakati alipomaliza kusema, Biblia inasema wale wanaume wote waliokuwa mle ndani wote wakafurahia pendekezo la huyu mtu na wakaliweka hapo vema. Wakasema inapaswa ikuwe hivi. Tuanze mchakato wa kutafutia mfalme mwanamke mwingine. Ahasuero hajawazia, anakurupuka tu, anasema seme huyu mwanamke hanifai tena. Anasahau uzuri wa Vashti, anasahau matendo mazuri Vashti alitenda, anasahau jinsi waliishi na Vashti, anasahau kile ambacho Vashti alifanya, lakini msekonde tu anasema Vashti hayuko tena mke wangu. Usiamue haraka katika hasira yako. Ukiamua mambo yako na uko katika hasira, unaharibu vitu vingi sana. Utaharibisha. Acha hasira ipunguke, acha hasira iishe, njoo ujue kwamba unaweza kuamua namna gani, kwa maana kichwa chako kilikuwa hakitumiki vizuri, moyo wako ulikuwa hautulii ndani ya kifua, ukaamua nitafanya hivi. Hapana. Sisi kama vile Wakristo tunapaswa kuwa tunatulia mbele ya kuamua vitu vyetu. Tulia kwanza, waza kwanza. Nilikotoka ni mbali, na hapa nilipo mimi si kwa nguvu zangu, bali ni Ebeneza. Haleluya kanisa. Hapa nilipo mimi Trice, hapa nilipo si kwa nguvu zangu, ni Ebenezer ndiye amenifikisha mahali hapa. Haleluya. Ni nguvu za Mungu ndio maana nimefika hapa. Napaswa nikumbuke wapi ambapo nilipoanzia na wapi ambapo nilipo na wapi ambapo nitakapokuwa kesho. Naamini ya kwamba maisha haya nilionayo yatakuwa double double kesho mjina la Yesu Kristo.
Yatakuwa double double. Lakini mfalme Asuero akasahau maisha walioishi na Vashti, akaamua ya kwamba aletewe mwanamke mwingine pahali pa Vashti. Lakini naye si yeye, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu alikuwa anapangilia namna gani Esther ataingia katika ufalme, awe mke wa mfalme na kesho awasaidie ndugu zake. Sema amen. Walianza mchakato wa kutafuta mwanamke, wakaanza mchakato wa kutafuta mwanamke, wakaanza mchakato wa kutafuta mwanamke. Mwanamke aliweza kutafutwa, wakaweka sheria ya kwamba mumutafutie mfalme binti aliye bikira. Sawa, hatutamkosa mfalme, tutamtafuta. Wakaanza kutafuta. Walipopata watoto wanawake waliwaleta. Wakati waliwaleta, mchakato ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Biblia inasema katika sura yake ya pili mstari wa kwanza, wakati mfalme Asuero alipojikuta ya kwamba alifanya kosa kwa kusema mbele za watu ya kwamba Vashti hatakuwa tena mke wake, alianza kujuta. Maamuzi yako unayofanya wakati uko katika hasira utayajutia kesho, utajuta. Lakini naweza nikasema pamoja na kanisa, tusifanye vitu kwa hasira, kwa maana kujuta kesho tutajuta. Sasa mfalme Asuero alipokumbuka jinsi waliishi na Malkia Vashti, akaangalia, lakini hawakusema kama walikuwa wamezaa watoto, hawakusema yale yote. Lakini hata kama mnaweza kuwa hamjazaa, hata kama mnaweza kuwa hamkuzalaka watoto, lakini kuna matendo na vitu vingine ambavyo mmetendeana vizuri katika maisha, unapaswa kuvikumbuka, kusema kwamba huyu mtu alinitendeaka mambo fulani, huyu mtu alinifanyiaka vitu fulani. Niseme kwa wamama kwanza, kisha nitarudi kwa wababa. Mama zetu, acha niwaambie, kama umepata nafasi, kama umepata kuolewa, ukapata mume anakulinda vizuri, anakuchunga vizuri, mnaleana vizuri, baba na mama, yaani huyu anamuita baba, huyu anamuita mama, mnaleana vizuri, kwa sababu Biblia inasema aseme tutaacha wazazi wetu, tutaambatana na wake zetu mpaka kufa. Kifo tu ndio kitatutenganisha. Samini ule baba, niko upande wa mama. Kama ule baba anakupenda, bado anakuita hani, anakuita sheri, anakuita wangu wa moyo, anakuita mama, mheshimu yule baba. Usitake kuwa na kurupuka tu kwenye unatoka tu na kurupuka, unafanya vitendo ambavyo haviwezi kupendeza. Hapana, si vizuri, kwa maana utaharibisha na kesho utajutia, kwa nini nimemwacha huyu mume. Mnajua huku nje kuna wanawake wengi milioni wanataka wanaume plito, lakini wawatoe wapi? Wao wanapotoka tu kidogo, unatoa tu mguu tu mbunyumba, mwingine anapita anaingia. Yeye anaweza penda uharibishe ile nyumba yako, yeye aingie ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuonaka na anakumezea mate bila wewe kujua. Fulani alipataka mwanaume kweli. Kuko watu walipataka wanaume mwa hii dunia. Ona siye Mungu wetu. Tuko sasa tulishindikizaka wenzetu wanamke. Haukushindikiza wanamke. Wewe ndio unapaswa kujua kujipanga tu jinsi utakavyotembea. Nenda upande wa baba. Wakati baba anapomdharau mke wake, unaona kwamba yule mke hakufai, unaona kwamba yule mwanamke haiko hata kitu mbele zako, jua ya kwamba kuna wanaume wengine wako wanakufa juu yake. Akipita tu banammezea mate, wanasema fulani aliowaka kabisa. Lakini wewe mwenye naye uko namuona saa takataka moya hivi. Hapana, ule mke ni wa zamani sana na ni mzuri sana mbele zako. Wakati Asuero, mfalme Asuero alipozinduka kutoka katika ulevi, akakumbuka Vashti, akasema nimefanya nini?
Kwa kutangaza kwamba Vashti haiko tena mke wangu, kwa sababu ulisha saini, ulishaweka muhuri, hautageuza tena, ilishakuwa hivyo. Lakini na sana sana haikuwa mpango wa Ahasuero, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Huyu Esther akipata kibali aingie ili akawasaidie ndugu zake miaka ijayo. Amena kanisa. Mungu mnanielewa pale? Yes. Haya mambo niko nayazungumza ni mambo ya kiroho, ni mambo ya kutaka kuonesha kwamba usiamue mambo yako wakati uko ndani ya hasira. Tuliza moyo wako, tuliza akili yako ili ukapate kufanya vitu vingine, usiharibu mambo. Kuanzia leo, wewe jinsi umenikoroga, haukupiga chakula leo, haukunigomea manguo, haukunifulia manguo, wewe haunifai, wewe kuanzia leo hauko tena mke wangu. Hapana, hapana, hapana. Kweli tunajua una heshima. Wewe ni mume, wewe ni baba, wewe ni kichwa cha nyumba, tunajua, lakini kuna vitu vingine tuwe tunachukuliana. Haleluya kanisa. Tuwe tunafanya nini? Tuchukuliane. Mtu anaweza kosea leo, lakini kumbuka na mema ambayo aliyatenda jana. Hivyo ndivyo Daudi alisema. Daudi akasema, lakini ndugu zangu, kwa nini mnisabilie tu mabaya tu? Eske mimi hakuna mazuri niliyoyafanya hapo nyuma? Mfalme Ahasuero angelikumbuka mazuri ambayo Vashti aliweza kufanya ndani ya ufalme wake, hangeliweza kuamua ya kwamba Vashti haiko tena mke wake. Angeliweza kutulia na anaangalia jinsi ya kuamua, na kesho yake wanatengeneza yale maneno na maneno yanaishi. Unajua kuna watu wengine hawana mashauri. Kuna mtu unaweza mpelekea maneno yako, ewa na mimi niko na shida na familia yangu, niko na shida na mke wangu, niko na shida na mume wangu. Yeye hata kupatia mashauri mazuri, atapenda hata kushauria ubomole familia yako. Oh, hii wakati si wakati wa kubomoa mafamilia, ni wakati wa kujenga. Amen. Wakati wa kufanya nini? Wa kujenga. Ahasuero akaweza kuregrete sana. Kwa nini nimesema kwamba Vashti haiko tena mke wangu? Akaregrete sana. Kwa nini aliregretaka? Juu alikuwa hana washauri wazuri. Yule mke ambaye wako nakwambia sema iko na kusumbua, iko na kutesa, iko na fara, yule ambaye utakayeleta wa pili ndio atakuwa msumbufu wa zaidi sana kuliko wa kwanza. Tunaelewana pale? Kwa maana ule wa kwanza yeye ameshajua tabia zako zote na alishavumilia mengi sana katika miaka mnayoishi na yeye. Sasa ule wa mpya atakuja na atakubomoa, utashindwa uanzie wapi na uishie wapi. Amena kanisa. Vumilia. Kila mtu ana makosa yake, kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu katika dunia hii hakuna mwenye iko parfait 100%, hakuna. Hakuna mwanadamu anaweza kupatikana aseme 100% ni mtakatifu, hakuna. Hakuna katika dunia hii. Kila mtu ana madhaifu yake. Wakati ulishajua madhaifu yangu, nichukulie kwa ile madhaifu. Wakati nishajua madhaifu yako, nitakuchukulia kwa ile madhaifu yako, na tunaendelea na kesho kifo kifanye nini? Kitutenganishe. Amena kanisa. Hakuna mwanaume mzuri katika dunia hii kuliko yule ambaye uko naye. Hakuna mwanamke mzuri sana kuliko yule ambaye ulishampenda. Wanawake ni wanawake na wanaume ni wanaume. Kama uliamua nasema napenda huyu, penda ule, hakuna shida. Usihangaishe kichwa chako, usihangaishe akili yako, usihangaishe moyo wako ya kwamba ningali nitatafuta. Utatafuta mpaka lini? Mpaka lini utatafuta? Mpaka lini? Tabia za wanawake ni moja na tabia za wanaume ni moja. Tunaweza pishana tu kidogo tu, lakini tabia zote ni moja tu. Tabia zote ni moja. Hapo ndipo tutakaposimamia siku ya leo. Mungu alikusudia atengeneze mazingira, atengeneze njia mahali ambapo Esther atakapokuja Apate kuingia katika ule ufalme akawasaidie ndugu zake miaka ijayo, kwa maana Mungu anaonaka mbali sana. Mawazo ya Mungu si kama mawazo yetu sisi wanadamu, ama mipango yake si kama mipango yetu sisi. Sisi tunazaona ya leo, lakini Mungu anaona ya kule mbali sana. Yeye anajua kila kitu. Kumbe acha hili neno lipate kuingia ndani mwetu na kuelewa ya kusema kwamba tusiamue maneno yetu wakati tuko katika hasira. Mtu anaweza kukosea, mtu anaweza kufanya mabaya juu yako, lakini usiamue kwa hasira. Tuliza moyo wako, tuliza akili yako, kisha uangalie nini utafanya kesho, na Mungu atakusaidia. Amena kanisa, Mungu atakusaidia. Pana kusema sema nitaachana na mke wangu leo, nishapata mwingine. Hakuna mwenye ulipata, ule ni mapepe tu. Mwenye ulipata ni mapepe. Mke wako yule ambaye uko naye ndiye mke mzuri, ndiye mke wa thamani, ndiye mke ambaye anakufaa. Chunga ule mama, chunga ule dada. Kama ulimpendaka tu mchunge tu bien. Kama ulipendaka ule kaka mchunge tu bien. Ule ndio wako mwenyewe Mungu alionaka kwamba huyu ndio atakuwa wako. Nataka niseme neno la mwisho kusema kwamba Mungu kama aliwezaka kukuongoza na kusema nenda uishi na huyu mtu, awe wa kike au wa kiume, muishi naye kama vile mume na mke, jua jinsi unaweza kuishi pamoja na ule mtu. Tulia. Biblia ndio inatuambia kwamba mwanaume amekupenda na wewe mwanamke umtii. Ni kutii kile ambacho alichokisema, kitii na muongoze safari yenu mkiwa pamoja, mufike kwenye mtafikia kwa amani na salama. Mungu abariki neno lake mjina la Yesu Kristo. Amen.